PCEA Bahati, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe, alafu tuweze kukaa, alafu tutaendelea na ibada. Mungu Baba, twaja mbele zako, tunakushukuru kwa sababu siku ya leo. Hata ninapoenda kunena na wanao, Mungu naomba uweze kutuzungumzia kupitia kwa Roho Mtakatifu, uweze kutubariki, kutubadilisha tukawa kama wewe na vile ulivyopanga katika mipango yako ya kila mmoja ya maisha yetu. Nasema ni asante tunapoanza, Roho utuzungumzie katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mnaweza kukaa. Amen. Kwa majina naitwa Richard Lipesa, nimeokoka. Yesu ni Bwana wa maisha yangu, na mimi ni mchungaji katika kanisa la CITAM ambaye ni Christ is the Answer Ministries, na niko katika hii department ya missions, na specifically na hudumu na hii Heaven's Gates and Hell's Flames drama. Tunatembea katika mashule, university, vyuo vikuu kuweza kuwahudumia kupitia mchezo wa kuigiza. Na sijui kama kuna yeyote ambaye amewahi kuona Heaven's Gates and Hell's Flames drama mahali popote, inua mkono tuone. Najua tutakosa mmoja. Kuna yoyote hatujawahi ona? Oh, nimeona mkono pale juu. Huwa tunashirikiana na mikono mingine pale. Huwa tunashirikiana sana na PCEA, tumeifanya Kino, nadhani pia Kahawa. Kuna PCEA hata huku tumefanya. Amen. Na mtuite turudi tena. Haleluya. Nimeoa mke mmoja anaitwa Anlili Kamau Lipesa. Niliambiwa hiyo jina Lipesa nikioa Central nitafurahi sana. Hivyo ndo nilifanya na nimefurahi sana. Ingine naona pia nikikuja kuhudumu ku PCEA hiyo jina itashika sana. Nimeona imeanza kushika, halitasahaulika. Asanteni sana viongozi kwa kunifungulia madhabahu ili tuweze kuja kuhudumu. Siku ya leo tunaongelelea kuhusu hili jambo la ibada, na tunaongea juu ya familia inayo, saidieni hapo, inayo, wacha nijikumbushe, familia inayoandaliwa kwa ibada. Mtanisamehe, kawaida mimi huhubiri kwa Kizungu, Kiswahili tunajifunza, lakini tutatoboa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Familia inayoandaliwa kwa ibada. Ibada ni jambo cha kina sana mbele ya ufalme wa Mungu wetu. Ni kitu kikuu, ni kitu ambacho anakidhamani sana. Kwa hivyo katika kitabu cha Kutoka 9 na mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waibrania, umwambie Bwana Mungu wa Waibrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Tunaambiwa tauni ni plague, kama vile mkariri wangu alivyoweza kunielezea. Jambo la ibada, kwa sababu Biblia zingine zinasema ambia Farao awachilie watu wangu ili waweze kuniabudu. Jambo la ibada ni cha kina sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa hapa anaongea kuhusu nchi ya Israeli iweze kufanywa huru ili waweze kuenda kumfanyia ibada katika jangwa na katika nchi waliokuwa wameahidiwa. Hii ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumzia, lakini tunataka kuelewa isipokuwa nchi Wewe na mimi tunaingilia wapi katika jambo hili la ibada wakati Mungu anazungumzia nchi? Tunaona ya kwamba Mungu pia ako na mipango juu ya kila mmoja wetu aliye hapa siku ya leo. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mmoja wetu individually tutaweza kumpa ibada iliyo ya sawa, iliyo ya haki na ya kweli. Haleluya. Tumesoma hiyo katika kitabu cha Yohana. Anawatafuta wale ambao watakaomwabudu kwa roho na kweli. Haleluya. Na ndio kwa maana na jinsi hii anaongelea juu ya nchi, but tunajua ya kwamba mataifa hii ndani ya roho zetu. Haleluya. Kupitia wewe Mungu anataka kuunda taifa ambalo litamwabudu. Haleluya. Na ndio kwa maana anaweza kuongea kuhusu jinsi, kuongea namna hivi katika kitabu cha Kutoka. Somo letu linatoka kutoka Zaburi 68 na pia inahusu hiyo ibada. Inahusu ibada na inaanza kwa kusema, kwa kimombo ni may God arise and his enemies be scattered, may his foes flee before him. Mungu ainuke, naelewa, na adui zake wote waweze kutawanyika. Na Mungu anainuka kila siku, si kwa sababu anainuliwa katika ibada ndiyo, lakini kabla hatujawahi kuumbwa sisi kama binadamu, Mwenyezi Mungu amekuwa akiinuka kutoka utukufu hadi mwingine, na maadui zake wamekuwa wakitawanyika siku zote. Sio katika kumuinua Mwenyezi Mungu kwa ibada ndivyo adui wanatawanyika. Kama tutampa ibada au la, utukufu wa Mungu utazidi kuinuka. Haleluya. Lakini Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ametuumba katika mfano wake, anadhamini ibada yetu tunapompa, na mambo mengi yanafanyika. Na hivi sasa anatuita kwa upendo individually, kibinafsi. Tutang'ang'ana na hiki Kiswahili mpaka kitaingia. Kibinafsi. Mungu, naomba siku ya leo Mungu anakuzungumzia kibinafsi, kwa sababu ndani yako kuna jambo kubwa ambalo anaendelea kutekeleza kila siku inapozidi kupita. Tunaona kwamba Mungu amesema, waambie Farao awaachilie wana wangu waweze kunitumikia, kuniabudu. Na inazidi kusema kwamba usipofanya hivyo, tazama mkono wa Mungu juu yako, juu ya wanyama wako, farasi wako, watoto wako na kila jambo zako, kila kitu ambacho kinakuhusu, na tauni kuu itakutana nawe. Mungu sasa ametuweka huru. Hayo alimaliza. Israeli iliwekwa huru, hayo yameisha. Sasa anatuzungumzia kibinafsi, na sisi wenyewe ndiyo wa kuchagua kama tutamfuata tuende tukamwabudu, ama tutakaza mioyo yetu kama Farao na mkono wa Bwana uwe juu yetu kutekeleza tauni juu ya kila jambo ambalo linatuhusu. Ni wewe wa kuchagua. Haleluya. Lakini Zaburi 68, wacha nifungue kwa Kiswahili, inaanza kutuambia kwa kutuelezea Mungu anapoinuliwa maadui wanatawanyika, mateso yanapotea. Haleluya. Nini ingine inafanyika anapoinuliwa? Shida zinainama mbele yake, si ndio? Alafu inaendelea kutu encourage ama kutuhimiza tuendelee kuinua ibada mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wacha nisome ndio niweze inatuambia kwamba kutoka mstari wa 4, mwimbieni Mungu. Hii ni kutuhimiza tuendelee kumwimbia Mungu, tulisifu jina lake. Mtengenezeni njia na barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake. Baba ya yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakilisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Inatuhimiza ya kwamba tuendelee kumpa Mungu ibada na mambo mema yanafanyika juu ya maisha yetu. Haleluya. Kwa ufupi ni baraka, mkono wake wa baraka utakuwa juu ya maisha yetu tukiendelea kumuhimiza, kumuabudu. Tutakuwa na freedom, uhuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatutashikwa na mateka na mambo ambayo yanashika watu wengi mateka. Haleluya. Tutakuwa na furaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na amani. Anatangaza amani tunapomwabudu. Haleluya. Lakini zaidi ukisoma hiyo ni kutuhimiza tuendelee kumwabudu. Ukisoma zaidi kutoka mstari wa 24 tunapata kwamba katika neno la Bwana haijaelezewa kikamilifu ni vipi tutamwabudu Bwana. Hii maandiko ya Zaburi yalikuwa wimbo za kumwabudu Bwana, na kwa hivyo ilitumika katika hekalu yake kumwabudu. Lakini ni Zaburi 28 pekee inagusia ni vipi kutoka 68. Zaburi 68 pekee inagusia kwa ufupi ni vipi tutafuata utaratibu wa kumwabudu huyu Mwenyezi Mungu. Na ukisoma kutoka 24 inasema pangeni foleni, tukue na procession tukiingia mbele ya Bwana, tuimbe wimbo, tupige ngoma, tupige gitaa na tupige shangwe mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni ibada ambayo Mungu anaidhamini na kwa kina kabisa wale walioumbwa katika mfano wake. Haleluya. Hii ibada Mungu haihitaji kutoka kwa wanyama. Tulipotenda dhambi, wanyama walikuwa kama first aid kutusaidia tu kwa kifupi. Lakini nguvu za wokovu zilipewa kwa yule aliyeumbwa kwa mfano wake. Yesu Kristo kwa mfano wetu na mfano wa Bwana kikamilifu. Na ndio kwa maana anadhamini ibada. Na ingawa Mungu anaongea na sisi kibinafsi, tunajua ya kwamba hatuishi peke yetu. Haleluya. Tuko katika mafamilia, na hapo ndipo ibada inatekelezwa kwa kikamilifu. Kwa hivyo Wakolosai 3 inatuelezea jinsi ya kukaa tunapoishi na wengine, kwa sababu hapo ndipo shida zinapoanza na ibada inaanza kuelekea pasipo mahali pema. Na ndio kwa maana Wakolosai 3 inaendelea ikituambia sisi walio wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, tujivike kwa rehema, utu wema, mambo gani mengine? Unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Zaidi natuambia tusisahau ya kwamba Yesu alitusamehe kwanza. Kama nilivyosema, ninaongoza hiki kikundi cha vijana wa Heaven's Gates and Hell's Flames live drama. Nilipowapa hili neno kuwauliza ni nini na kuzungumzia katika moyo wako, tuliona hili swala la kuwasamehe waliotukosea ni jambo nzito kwa wengi wetu, na tunaweza lichukulia rahisi, lakini lina affect vile tunafanya ibada yetu. Haleluya. Na ndo kwa maana Yesu anatukumbusha na tukumbuke kwamba tulisamehewa kwanza. Katika ibada ya kizungu niliweza kuelezea kabla sijaokolewa nilikuwa na shida ya hasira na kuweza kuwasamehe walionikosea. Nilipookolewa, hasira ilikuwa lazima Hiyo tuweke chini. Lakini kuwasamehe walionikosea ilikuwa lazima tuongee na tutatue lile jambo. Na nikaona nabeba uchungu mwingi sana moyoni. Na mara saa zingine unadhani ya kwamba Mungu alinikumbusha wakati mmoja, unadhani wewe ni mzuri zaidi ya huyu ambaye umekataa kumsamehe. Wewe na yeye tofauti ni gani? Singekuokoa ungekuwa wapi? Au ungepata msamaha wangu siku ya leo, ungekuwa hata mdhaifu zaidi ya yule ambaye ungependa kumsamehe, unang'ang'ana kumsamehe. Ni jambo ambalo tunaendelea kukua katika ufalme wa Bwana. We continue to grow in this area of forgiveness. Nisamehe kwa kuongea hiyo kizungu. Tunaendelea kwa neema ya Bwana, na kila siku anatujaza na hii neema tuweze kuwasamehe waliotukosea. Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba kumbukeni, tulisamehewa kwanza. Msamaha hatungeweza kuupata kwa njia yoyote isipokuwa kupitia kifo cha Bwana. Thamani kubwa katika huu ufalme. Haleluya. Na kwa hivyo ndoa mingi pia zinapitia changamoto mingi kwa sababu ya hili jambo la msamaha. Na tukiongelea kina dada zetu, ni rahisi kukosea na ni rahisi kusahau. Huyo ni bibi yangu huyo. Anaweza kukosea dakika hii, hii ingine mmeanza story ingine na anacheka na unajiuliza kwani amesahau bado hatuja tatua ile shida ambayo ilikuwa. Kwa hivyo jambo la msamaha litatusaidia kifamilia tuweze kufanya ibada iliyo kamilifu. Na zaidi ya hayo amesema tujivishe upendo tunapofanya hii ibada. Na upendo ndiyo nguvu ambayo itakusaidia kuweza kusamehea na kuachilia mambo mengi ambayo yatazuia ibada yetu tunapojumuika na familia, si ya nyumbani pekee bali pia ya kanisani. Najua pia sisi ni familia. Haleluya. Wale waliomkubali Yesu kama Mwokozi, hao ni familia moja. Na ndio kwa maana Wakolosai inatuambia kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, tujivishe upendo. Zaidi ya kusamehea, tujivishe upendo. Tuweze kuhimiziana na nyimbo za upendo, kukosoana kwa upendo. Na unapopenda mtu utamwombea, utaweza kumsaidia vile inavyostahili. Mara mingi sio kiboko ndio inakosoa waliotukosea, ni upendo wa Mwenyezi Mungu ambao utaweza kutusaidia. Umeona katika kutoka Mungu aumbe dunia, anatuita kibinafsi. Abrahamu aliitwa kwa imani, lakini ako na dhamani na familia kwa sababu anajua mtu kibinafsi hawezi kuwa kikamilifu isipokuwa ako na familia. Na ndio kwa maana pia katika Biblia tunaona familia ya Yakobo. Jacob anaitwa Yakobo ama anaitwa nani? Yakobo. Right? Familia yake Mungu ako na haja naye na mipango mema juu yake. Ukitoka kwa familia ni mataifa, na taifa lililoteuliwa ni la Israeli, liweze kumtumikia kwa utakatifu. Haleluya. Na Yesu alipokuja akafungua pazia, sasa ni dunia mzima ako na haja naye, aweze kuunda ufalme wake kwa dunia mzima, kueneza ufalme wake kwa dunia mzima. Na hiyo ni kupitia wewe na mimi. Na ndio kwa maana jinsi tunavyoishi kama Wakristo itaamua kama ufalme wa Bwana utaenea au la. Haleluya. Na kuna video ambayo imegusa mitandao kwa ukubwa. Sijui kama wengine wetu wameona, ndio tuweze kujua kwamba Mungu ako na dhamani na mataifa, kama yale yanaendelea katika mataifa mbalimbali.
Yanamgusa Mungu, Mungu anajali kuhusu haya mambo yanaendelea au la. But tutaongea juu ya mataifa mawili. Moja ni Brazil. Kama wale wanatumia mitandao wameweza kuona, wamekuwa na carnival kubwa sana. Na hii carnival ilikuwa na utofauti mmoja, wale wameweza kuona, ilikuwa kwa heshima ya adui shetani. Na yule aliyeongoza aliweza kujipaka rangi na kuvaa pembe na kufanana kama shetani. Na wakaweza kucheza na kuimba karibu ndani ya city, sijui ilikuwa city gani hiyo. But wakaweza kuimba na kucheza na kuimba mle ndani, na ilikuwa na walioweza kushiriki katika jambo hilo walikuwa wengi mno. Na sisi huku tukajiuliza, kweli dunia inaelekea wapi? Kumtangaza shetani kama mfalme wako kihadharani, dunia inaelekea wapi? Lakini haikupita muda mwingi. Kina nani waliona hiyo video? At least kuna wale wameiona kule. Haikupita muda mwingi, tsunami ikakuta Brazil. Na vyombo vya habari walivyokuwa wakitangaza hiyo sherehe ya carnival, waligeuza macho yao kwa yule kiongozi aliyejipaka rangi kama shetani, wakaelekeza kwa nyumba yake na yale yalikuwa yakitokea pale. Sijui kama alipona kutoka jambo ile, lakini Mungu haezi shiriki utukufu yake na Mungu mwingine yoyote. Waliweza kuonyesha nyumba yake ilivyokuwa inabomolewa na maji, ikibebwa, ikirushwa na kuzikwa kabisa, na kila kitu alichokuwa nacho. Huyu Mungu ambaye tunampa ibada ni Mungu muumba vyote, muweza yote. Ako na nguvu jana, leo na milele. Hatuwezi kumchezea. Haleluya. Kwa upande mwingine, kuna hili taifa pia nalo likaingia kwa ushirikina bila kujua. Wakawa wala watu. Ilikuwa ukimkosea mwenzako, mkikosana na mwenzako, yule ataua mwingine, umchinje, umchome kama nyama choma, umle. Na kwao hiyo ilikuwa jambo la kawaida. Walifanya dhambi bila kujua. Na ndio kwa maana sisi kibinafsi tukipoteza njia, mataifa yako hatarini. Mataifa yako hatarini kwa sababu familia iko hatarini, mataifa yako hatarini, na ulimwengu mzima uko hatarini. Hawa walitenda dhambi bila kujua. Lakini kukaja kiongozi mmoja akasoma neno akagundua kuua ni dhambi, uchawi ni dhambi, kwa sababu uchawi ulikuwa kawaida kwao. Kula binadamu mwenzako ni dhambi. Na waliposoma hii neno wakageuza mioyo yao kwa Yesu na kwa ufalme wa Bwana, na wakatubu kwa machozi. Huyu kiongozi alisema, miaka 5 ungekuja nchi yangu haungeweza jua ni wapi tunaishi, kwa sababu ilikuwa jangwa, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, kulikuwa na jangwa, hawana chakula, wanaishi maisha dhaifu, magonjwa yaliyowakumba, vifo, tsunami na kila kitu, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa unawapinga. Walipotubu, huyu kiongozi alikuja na wanahabari walipomhoji, alisema hata samaki katika mito walihama hiyo nchi kwa sababu ya dhambi iliyokuwa ikiendelea pale. Zaburi 68 inatuambia, lakini wale ambao watakaza mioyo atawapanda kwenye jangwa, jangwa la mateso.
Kama si hii jangwa ya kawaida. Walipotubu, mvua iliwarejea, mazao walifanikiwa na wakapata afya mema, na wale samaki waliotoroka, sijui ni nani aliwaita, walirudi. Kwa sababu hii ni kutuelezea kwamba viumbe vyote vinatafuta utukufu wa Bwana. Mahali ibada ya Bwana inatekelezwa kwa kiroho, kwa haki na kweli, kuna mafanikio, kuna amani, kuna wokovu, kuna ukombozi, kuna refreshment, kuna baraka na mambo mengine yote mazuri. Mimi kama mhubiri nimetembea sana nikihubiri, kuna wengi wanalipinga hili neno. Na sijui ni kwa nini hili neno ni kama zawadi, zawadi nzuri tunapewa bure. Hatulipishwi chochote. Habari njema, zawadi nzuri, hatulipishwi chochote. Lakini ukienda katika ufalme wa adui, wanalipa kwa machozi na damu kupata chochote. Lakini bado unasema hii ya bure na yenye baraka wacha ikae. Kwa nguvu zangu wacha nikatafute, na wanapata. Lakini Mungu anatuambia ametukomboa kwa bure. Haleluya. Amen. Na nakuzungumzia wewe kibinafsi. Ukilipinga hili neno la Bwana, mkono wake unakupinga. Mambo yako yanaelekea jangwani. Lakini hili neno ambalo analizungumza ni neno la baraka na amelitoa bure. Si kwa sababu ni bure, lilimgharimu mwana wake wa pekee, damu mpaka kifo, ili tuweze kuwekwa huru. Habari njema ya kutuweka huru. Na ndio kwa maana neno linasema unaposikia kwamba Yesu anaokoa, hiyo ndio siku yako ya wokovu. Ningependa kuwahimiza wote walio hapa mbele yangu siku ya leo, ibada ambayo Mungu angeipenda kutoka kwako ni ibada wa moyo wako. Mungu hakai tena katika mijengo ya mawe. Angependa kukaa ni kusema nini? Dwell. Kuishi ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu ndio imekuwa hekalu ya Mwenyezi Mungu muumba vyote. Hana haja kuishi tena kwenye mawe. Hana haja tena kumwaga damu ya wanyama. Hana haja tena ya sacrifice ya aina yoyote. Ila tu wewe uliye hapa siku ya leo, umpe moyo wako kwa haki, kwa kweli na kiroho. Hiyo ni ibada tosha, na ataingia ndani yako na hizi baraka zote utaweza kuzifurahia. Haleluya. Kuna yeyote ambaye angependa kumpa Mwenyezi Mungu maisha siku ya leo? Unainua tu mkono, utaweza kuomba na maisha yako itabadilika. Labda uko hapa umekuwa ukijiuliza ni vipi utaweza kuingia katika ufalme wa Bwana na hizi baraka ziweze kunifuata. Inua tu mkono mahali popote, utaweza kuuona na tutaomba ombi fupi sana, na jina lako litaandikwa kwa kitabu cha uzima na utahesabika kama mmoja wa ufalme wa Bwana. Kuna yeyote? Bila aibu. Sisi kule kwetu tunafanya bila aibu. Sijui huku tutaondoa aibu. Kuna yeyote? Ukiona mkono ni siwezi ona mbali, ukiona mkono uweze kunionyesha. Kule juu kuna yeyote angependa? Tuinue tu mkono. Tuko sawa.
Uinuliwe Yahweh, Yahweh, uinuliwe Yahweh, Yahweh, Bwana uinuliwe Yahweh, Yahweh, uinuliwe Yahweh, Yahweh. Amen. Father Lord, Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako, familia zinazoandaliwa kwa ibada. Tunajua kwamba uko na haja na kila mmoja wetu kwanza kibinafsi, na mipango yako ya baraka iko juu yetu. Ningependa kuomba Mungu Baba, hata unapotuzungumzia uzidi kututayarisha kwanza kibinafsi, tuweze kukutumikia kwa hali, kwa mali na kila jambo ambalo linatuhusu Mungu Baba. Na katika familia zetu tuweze kueneza upendo, umoja, taratibu. Mungu Baba, utujaze kwa Roho Mtakatifu ili nuru yako ya wokovu iweze kung'aa na wengi waweze kukujua. Tunaomba kwamba utaweza kuishi mioyoni mwetu Mungu Baba, uweze kututumia katika kila hali kuwaleta wengi katika kujua ufalme wako. Na tunaomba tunapofanya haya, utatubariki makazini mwetu, mashuleni, watoto wetu, kazi ya mikono yetu, kila mahali tunapokanyaga Mungu Baba, uweze kutuzingira kwa uwepo wako. Tunasema ni asanti kwa sababu haya umetenda kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen.